Naam, leo ni Juni 30 siku ya Ijumaa mwaka 2023. Karibu sana twende tukayapitie magazeti ya kimichezo pamoja na vichwa vyake vya habari tuweze kujua nini ambavyo wameandika, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Wao wameandika Yanga yakana kufungiwa usajili. Taarifa hii ikiwa kwenye gazeti la Nipashe. Tunatambua kwamba kumekuwa na maneno kwenye mitandao ya kijamii yakizungumza ya kwamba Yanga wamefungiwa kufanya usajili, huku akidaiwa kwamba wanatakiwa kumlipa kocha wao Luc Eymael ambaye raia wa Ubelgiji baada ya kuondoka klabuni hapo, huku akiwa anadai baadhi ya fedha. Hivyo taarifa zikawa zinazungumza kwamba Yanga wamefungiwa kusajili. Sasa wao wenyewe wamekana na uongozi umesema kwamba hawajapokea taarifa hiyo zaidi ya kutakiwa tu kumlipa kocha wao wa zamani, na hivyo wanawatoa hofu mashabiki. Lakini taarifa nyingine imeandikwa Simba Sports Club yamng'ang'ania The Fourth Marone. The Fourth Marone, huyu bwana ni raia wa Kameruni ambaye amekuwa na anahusishwa kutoka katika timu ya Simba Sports Club, beki huyu ambaye anakipiga vyema vyema zaidi. Lakini taarifa nyingine ipo, Arsenal yamtoa Havertz. Havertz naye ametwaliwa huko Arsenal. Moja kwa moja tunahama kwenye gazeti hili la kimichezo na tunakwenda kwenye gazeti jingine la michezo la Mwanaspoti tuweze kujua nini ambacho kimeandikwa kunako kurasa za Mwanaspoti. Mwanaspoti wao bwana, siku hii ya leo wameandika Azam FC Mtibwa kazi ipo, lakini pia wameandika usajili Simba mpya ya mtikisa Gamondi na wapigia mastaa Yanga awapa wiki mbili. Taarifa nyingine ni aja na mikakati mipya Jangwani Gamondi, lakini pia ni taarifa ambazo zimewekwa pamoja na habari picha zikimuonyesha Stefan Aziz Ki, Fiston Mayele, lakini pia Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Rusaka. Taarifa nyingine nasema kuna mahali kuna tatizo, alafu ikawekwa picha Jonas Gerard Mkude. Taarifa nyingi ziko hapa zikiwemo na zile za Wakenya wambeba Zuchu Bongo. Ziko taarifa nyingi kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ukipata nakala yako utaweza kuzifahamu na kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini moja kwa moja tunatoka kwenye gazeti hilo tunakwenda kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Twiga Stars kujipima kwa Uganda, Jonas Mkude ataja dau lake Yanga Sports Club. Hii ni taarifa ambayo inamhusisha Jonas Mkude kujiunga na wanajangwani baada ya kutoka pale Msimbazi, huko Msimbazi wao wakipanga kufanya paredi ya kumuaga kwa heshima. Hivyo ndivyo ambavyo wamepata kuandika gazeti hili la Uhuru. Ukipata nakala yako utaweza kujisomea vyema zaidi. Lakini Kidunda Mukadi kazi ipo leo. Tunatambua ni siku ambayo wanakwenda kupanda ulingoni Selemani Kidunda, Eric Mukadi. Lakini pia lipo pambano jingine ambalo linakwenda kupigana Mfaume Mapafo ya Mbwa, yeye akiwa anakwenda kupigana na Mfilongo. Sasa leo hii ndicho kilichoandika. Bangala ashusha presha mashabiki, Mkameruni mbioni kutua Simba. Ni Mkameruni yule beki ambaye nilipata kukujuza hapo awali kuhusiana na yeye kuhusishwa kutua ndani ya Simba, Marone yule Malone. Na tunakwenda kumaliza na gazeti la Habari Leo michezo, wameandika Tanzania ya paa viwango ubora FIFA. Ukipata nakala ya magazeti hayo utaweza kusoma kwa undani zaidi. Beki raia wa Kameruni gumzo Simba ni beki gani huyo? Basi ukisoma hili gazeti utapata kuelewa, lakini kwa uchache ni Malone ambaye uongozi wa Simba uko mbioni kuinasa saini yake ili aweze kutoa Simba, aweze kucheza kwenye nafasi yake ile ambayo atasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Lakini Man United wajitosa kwa cash out. Hizo ndizo taarifa ambazo zipo. Ukipata nakala za magazeti haya na mengine mengi utaweza kuizisoma na kuelewa. Lakini kwa siku hii ya leo niseme asante, tukutane wakati mwingine tena.